Huu ni ujumbe wa mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu kutoka gerezani. David Jumbe, msaidizi binafsi wa Tundu Lissu, ameeleza hali ya Tundu Lissu inavyoendelea sasa hivi huko gerezani, lakini pia amesisitiza yale ambayo Tundu Lissu ameyasema kuhusiana na kampeni yake ya no reforms no election, si ndio? So hapa anaeleza kwamba Lissu anasema mapambano yaendelee, umeelewa vizuri, lakini huko gerezani Lissu anafanya mazoezi tu, pindi atakapotoka vibe basi litaendelea. Nisikumalizie utamu, msikilize huyu hapa David Jumbe akileta ujumbe wa Tundu Antipas Lissu kutokea gerezani. Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Mwenyekiti yuko vizuri, yani physically and mentally yuko vizuri, kwamba kile ambacho alikuwa na kiplani sasa kinaanza kuchukua hatua. Tunaanza kupanda steps kuelekea kwenye hicho tunachotaka kikatokee. Kwa hiyo yuko vizuri na to encourage actually, ukifika pale wewe utafika ukiwa mnyonge, lakini kabisa kwamba unaenda pale kupata nguvu ya ziada ya ku strong, na anaamini hii ni njia sahihi. Hakuna namna CCM watashinda hii vita kwa hii njia walioichukua. Kwa njia hii walioichukua, anaamini kwamba hakuna namna CCM wataweza kuhimili. Kwa hiyo kwa muhtasari tu ni hayo, na kama ambavyo nilisikia anasema aliyetangulia ni kwamba mwenyekiti kwa sababu yuko fit na anaona yuko kwenye mazingira sahihi, kwa hiyo amepata fursa sasa ya kupata muda wa kusoma. Tumempelekea vitabu vya kutosha. Anapata muda wa kufanya mazoezi asubuhi, anatembea, anazunguka uwanja mpaka anafika kilomita 3 kwa siku mbili tu hizi, ameshafikia huko. Kwa hiyo ni kipindi kingine kwake pia cha kujiimarisha physically na fakari na kusoma mambo mbalimbali ambayo yatamsaidia pengine kwenye hii safari. Kwa hiyo hicho ndo ambacho naweza nikakisema, na mwenyekiti anasema mapambano sasa ndio inabidi yaendelee. Kama hao watu watalazimika kukamata watu wengi zaidi hii, kwa sababu mwenyekiti yeye clearly alikuwa anajua kabisa hii move itakuwa na njia ambayo haitakuwa rahisi aliyokuwa anaitabiri. Anasema tukipita kwenye hii njia tutapata kile tunachokitaka. Kama tusipopita kwenye hiyo njia hicho tunachokitaka kinaweza kikawa kisipatikane au kikachelewa sana kupatikana. Sasa kati ya vitu ambavyo alikuwa akivitaja kila wakati ni pamoja na kwamba kupeleka pressure iwe kali. Hawa watu wakishindwa kuvumilia hiyo pressure ikishakuwa kali, wataanza kukamata kamata na mambo kama hayo, kuzuia operation isifanyike. Hiyo ilikuwa ni kati ya vitu ambavyo yeye aliviona mapema kabisa, akisema hatuwezi kwenda mbele kama hatutapita kwenye hiyo njia.